Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, taarifa kuhusiana na michezo ya weekend iliyopigwa hasa kwa mabondia wa Tanzania na kusogezea taarifa kutoka pale Nairobi nchini Kenya, ambapo Karim Mandonga Mtukazi alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mechi yake ya marudiano dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi, na pambano lilikuwa kubwa, pambano lilikuwa raundi 10. Mzee baba Karim Mandonga Mtukazi amepambana kwa uwezo wake, lakini kwenye raundi 10 aliweza kupoteza pambano lake dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi, pambano ambalo lilikuwa halina ubingwa wowote. Kwa hiyo Daniel Wanyonyi ameweza kulipa kisasi kile ambacho alikuwa amekipata kwenye mchezo wao wa kwanza walipokutana wakali hawa ulingoni. Kwenye pambano la kwanza lilikuwa Januari 14 mwaka 2023, Daniel Wanyonyi aliweza kupoteza kwa ushindi wa point, na hatimaye tumeenda kushuhudia usiku wa tarehe 22 akilipa kisasi kwa Karim Mandonga Mtukazi. Pambano lilikuwa zuri, pambano lilikuwa la vuta ni kuvute, mambo mengi yalikuwa yamefanyika, na kwenye mbilinge ile wakati Daniel Wanyonyi akipambana kurudisha kisasi, Karim Mandonga Mtukazi alikwenda chini mara mbili. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwake Karim Mandonga Mtukazi. Sasa Karim Mandonga Mtukazi anakuwa anapoteza kwa mara ya kwanza baada ya kupanda ulingoni kwenye mapambano yake 8. Hatimaye pambano hili anapoteza ushindi. Karim Mandonga Mtukazi baada ya kutoka Nairobi nchini Kenya kwenye kisasi dhidi ya Daniel Wanyonyi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2023, ana kibarua cha kupanda ulingoni pale jijini Mwanza, na pambano hili atapambana na bondia kutoka Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Moses Golola. Na pambano hili ambalo litapigwa Mwanza pale Malaika Hotel ndio litakuwa pambano la 7 kwa Karim Mandonga kwa mwaka huu 2023. Yes, watu wamelipa kisasi na mambo yako hivyo. Sasa mpaka hivi sasa Karim Mandonga Mtukazi anakuwa ni mmoja kati ya mabondia ambao wamepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 14, akishinda mapambano 7, akipoteza 4 na kutoa sare mapambano mawili. Ni bondia ambaye yuko division ya Cruise akiwa na nyota moja. Kwa nchi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 11, wakati wa kidunia akiwa nafasi ya 255 kati ya mabondia 1446. Mtanzania huyu ambaye age imekwenda kidogo, ana umri wa miaka 44, anapiga style ya Orthodox. Sasa baada ya lile pambano kukamilika, Karim Mandonga Mtukazi ameweza kuomba radhi mashabiki zake, lakini pia ameweza kuwataarifu matokeo sahihi ya lile pambano, na amesema kwamba licha ya kupoteza kwenye lile pambano, lakini anaamini Wakenya wanampenda na bado yuko pale Kenya anaendelea kulabata kwa sababu wamemkabidhi gari ya kuweza kula misele mitaa yote. Kwa hiyo Wakenya wanaendelea kumshangilia licha ya kupoteza, lakini bado anaona kwamba wana mapenzi na yeye, na amesema kwamba mshindi hajulikani, utadhani yeye ndio ameshinda lile pambano licha ya kushinda Daniel Wanyonyi. Nikusogezee kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na video ambayo akizungumza kile ambacho kilitokea kwenye pambano lake nchini Kenya. Kwenye ukurasa wake wa Instagram anaandika, habari za muda huu wadau wangu, mashabiki zangu, jana nilipoteza pambano langu kwa point nchini Kenya, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sema Wakenya wamenizuia bado na kulabata. Kwa hiyo amesema kwamba Wakenya bado wamemzuia aendelea kulabata katika viunga mbalimbali vya jiji la Nairobi nchini Kenya. Baada ya kuandika huo ujumbe, wadau pia wakawa wameshuka pale chini, wakawa wanaendelea kumpongeza kwa kile ambacho kimejitokeza. Lakini wengine wanasema kwamba Mandonga, tunakufahamu ni mtu wa kupoteza, kwa hiyo sisi ulivyopoteza hili pambano lako tumejisikia raha na burudani, tunataka tuendelee kuona ukipoteza. Lakini wengine wakawa wanampa pole, wanasema jichoni imekuaje, pole sana, naona jicho limevimba. Lakini yote ya yote ndio kazi ya mchezo wa ngumi. Mwingine anauliza, Mandonga, kwani huko Kenya ulienda na ngumi gani? Pelesu pelesu au sugunyo, au hukuenda na ngumi yoyote ndio maana umeweza kupoteza pambano hili? Mwingine anasema kwamba safari hii sijaona kwenye pambano hili la Kenya ukirudi na ngumi, manake hakuna ngumi yoyote ambayo unaweza kuitambulisha kwa ajili ya pambano lako hili la Kenya, kwa hiyo ndio maana umeweza kupoteza. Hao ni wadau ambao waliweza kuwa wanaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama ambavyo tunafahamu Karim Mandonga Mtukazi ni mmoja kati ya watu ambao kwenye kila pambano lazima aende na msemo. Kwa hiyo sasa kwenye pambano hili of course hata mimi mwenyewe sikuweza kupata ngumi yoyote ambayo aliweza kuitambulisha kuelekea kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Daniel Wanyonyi. Lakini pale Malaika Hoteli pambano lake lijalo tarehe 29 anaenda kukutana na bondia kutoka Uganda Na kwenye hili pambano ambalo litapigwa pale jijini Mwanza tayari ameshaipa jina, na pambano hili anasema huyu bwana anaenda kupigwa na ngumi ambayo inaitwa Ndukube, na hiyo Ndukube ina sifa nyingi sana. Moja kati ya sifa ambazo amezitaja anasema kwamba ikikupata hiyo sehemu inavimba kama kichuguu. Huyu hapa Karim Mandonga Mtukazi akizungumza namna ambavyo jiji la Kenya limeweza kumpokea na pambano lake jinsi ambavyo limekwenda dhidi ya Daniel Wanyonyi, lakini pia utaisikia ngumi mpya ambayo ameweza kuitambulisha na sifa zake. Karim Mandonga Mtukazi.
Ya, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga jambo lake halina wakati wa kubishana. Jana nimepoteza pambano langu, nimepigwa raundi, nimecheza raundi 10, nimepigwa kwa point, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata ukipanda tembele, Mungu akipanga uvune dhahabu, bwana unavuna dhahabu. Sasa hizi niko pande za kujidai, niko na wakurugenzi, niko na wadhamini kama wote ndani ya Nairobi. Umeona hii chuma? Hii chuma ni hatari sana mzee. Natoka Marekani. Leo niko kiwanja natamba na wadhamini Nairobi.
Kenya nzima tunazunguka sisi tangu jana, aliyeshinda hatumuoni.
Ya.
Unajua mtu akicheza kwao utunzwa, kimaliza kwa pointi atapewa tu.
Lakini jana tumemaliza hayo, lakini leo tunatamba sisi ndani ya Kenya. Asante sana.
Safi safi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.